Ebana, mambo vipi? Ni time nyingine ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba, director akiwa Cartoons TZA. Na leo nakukaribisha umjue binadamu mwenzetu ambaye amepewa sifa ya umalaika. Huyu ni malaika ambaye amepewa sifa kutokana na kazi maalum ambayo amekuwa akiifanya. Unajua hapa duniani kila mtu kapewa uwezo wake na wengine wameamua kujipa uwezo wao binafsi. Na ndio maana kuna mtu anakuchukia bila sababu, huo ndio uwezo wake, wala usiwe na shaka naye. Na kuna mwingine amezaliwa akiwa na uwezo wa kutenda mema tu, hata kama wewe ukimchukia, basi huo ndio uwezo wake. Chen Si ndio binadamu aliyepewa sifa na uwezo wa umalaika kutoka kwa binadamu wenzake wa Jamhuri ya Watu wa China. Sifa ya umalaika ameipata kutokana na kuwaokoa binadamu wenzake takribani 400 waliotaka kujiua kwa kujitosa katika daraja la mto Nanjing Yangtze huko China. Daraja hilo tunaweza kulifananisha kama daraja lile la Kigamboni, lakini hili linakatisha katika mto, lakini urefu pia ni tofauti, japokuwa haujaachana sana. Daraja la Nanjing ambalo limeanza kujengwa Januari 18 mwaka 1960 na kumalizika Disemba 29 mwaka 1968 lina njia kuu mbili, moja ikiwa ya magari na nyingine ikiwa ni ya treni, urefu ukiwa ni mita 4588 kwa upande wa barabara na reli ikiwa ni mita 6772, huku kwa siku daraja hilo likiwa linapitisha vyombo vya moto vinavyokadiriwa kuwa 80,000. Hivi tumwangalie Chen Si ni nani? Chen Si ni binadamu kama wewe ambaye amezaliwa mwaka 1968 maeneo ya Suqian katika mji wa Jiangsu, ambapo alipitia msoto wa kimaisha kama tunaopitia sisi huku wengine. Kutokana na ufukara ndani ya familia yao kiasi cha kumfanya ashindwe kufikia hata elimu ya sekondari, na hicho kikamfanya ahame kutoka katika mji huo ambao amezaliwa na kwenda katika mji mwingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Kutokana na msoto huo wa kimaisha, Chen Si alianza kujihusisha na shughuli ndogo ndogo. Hizi kwa huku Tanzania tunaweza kusema zile shughuli za kimachinga. Yeye huko China alikuwa akifanya biashara ndogo ndogo za kumuingizia kipato, ikiwemo kuuza matunda barabarani. Katika harakati za kimaisha, Chen Si njia yake kuu ilikuwa ni kupita katika daraja la mto Yangtze, akitokea upande mmoja kwenda nyingine. Kwa maana tunaweza kufananisha na daraja la Kigamboni, ya kwamba mtu anatoka Kigamboni basi anakwenda upande wa pili kutafuta maisha ya kila siku, kwa maana kujihusisha na biashara na shughuli nyingine. Na kwa upande wa Chen Si na yeye ikawa hivyo, kila siku anakatisha daraja la mto Yangtze kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha na kisha baadaye kwenda sehemu yake ya kulala. Pitapita Chen Si katika daraja hilo likamfanya ashuhudie mengi sana, visa na mikasa, ikiwemo nyakati za asubuhi, mchana na jioni, lakini pia hata usiku. Na mengi aliyokuwa akiyashuhudia ni watu wanaojiua na wengine wale ambao wana dalili za kutaka kujiua. Yeye amejuaje? Kwa mara ya kwanza alimwokoa mwanamama mmoja hivi mwaka 2000, na hiyo ndio ikawa safari yake ya kwanza ya kupewa jina ama sifa ya upekee ya umalaika. Na sifa hiyo aliipata kutokana na kumwokoa mwanamama huyo na baada ya kuonekana na watu mbalimbali. Kutokana na hilo, kuanzia Disemba 19 mwaka 2003, Chen Si akaamua kufanya daraja hilo kama sehemu yake ya maisha, ambapo kila weekend, siku ambazo haendi kazini, alikuwa akitia kambi katika daraja hilo kutwa nzima. Chen Si amekuwa akifanya doria ya kujitolea kwa kutembea kwa miguu, kutumia pikipiki, hata muda mwingine kutumia dubini kwa ajili ya kuwadadisi watu ambao pengine anahisi wana mawazo ama dalili za kutaka kujiua. Bali ya kuwaokoa pia, Chen Si huwa anawafanyia tafiti watu hao kwa kuwahoji ili kubaini tatizo ama kiini cha wao kutaka kufanya hivyo. Kwa Tanzania tunawafananishaga moja kati ya kabila ambalo tunafahamu kwamba wenyewe wakiwa na kitu fulani wanakimbilia kujiua tena kwa kujinyonga. Sasa yeye Chen Si kwa China huko amekuwa akiwafanyia tafiti watu wao na kubaini wengi kwamba wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwemo swala la kiafya, lakini wengine kuwa na msongo wa mawazo pengine kwa kusumbuliwa kwa namna moja ama nyingine, hawana kazi ama familia zinawanyanyasa ama wengine kujiona hawajasoma. Basi imekuwa miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa katika daraja la mto Yangtze kwa wale ambao watu wanataka kujiua ama ambao tayari wamekwisha jiua. Lakini vitu anavyofanya Chen Si hata wewe unaweza kuvifanya. Sijafahamu wewe kwa mtaani kwako hapo umepewa sifa gani, kwa sababu Chen Si yeye kapewa sifa ya umalaika, lakini sifa hiyo pia imeendana sambamba na kufanyiwa interview na waandishi mbalimbali wa habari, ambapo wao pia ni miongoni mwa waliomtaja kwa sifa hiyo. Lakini pia ikafikia hatua hata ikatengenezwa filamu ambayo imemhusu bwana Chen Si ya kwamba yeye ni malaika wa daraja la mto Yangtze. Ebana, kwa story zaidi na update kama hizi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Director mwenyewe Cartoons TZA, reporter Nguvu Mikandaba.